Kama walimu wote mnafahamu kikokotoo. Sina hakika. Na kama nina hakika hiyo, naomba mwalimu mmoja kutoka huko aje hapa. Naomba mwalimu mmoja tu njoo. Na nitakupa na posho ya kurudi nyumbani. Njoo tu mwalimu mmoja, wala usiogope. Nataka uje unipe kipindi hapa kwa muda wa dakika moja kuhusu kinachoitwa kikokotoo. Awali ilikuwa ni nini na sasa ni kitu gani kuhusu hicho kikokotoo. Naomba tu mwalimu mmoja tu. Naomba aje. Mwalimu mmoja. Ehe. Tumpigie makofi mwalimu. Pita hapa nadhani. Apande tu hapa, apande tu hapa. Haya, huyu ni mwalimu nayetaka ajitambulishe, alafu anipe semina tu kidogo kuhusu kinachoitwa kikokotoo. Au sio jamani? Kwa muda mfupi sana. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi naitwa Simon Keha, ni mwalimu kutoka Kigamboni. Kikokotoo ni kanuni ya kukokotoa fedha ya maslahi ya ustaafu ya mtumishi wa umma inayofanywa na mifuko ya hifadhi ya jamii mtumishi anapohitimisha muda wake wa kutumika katika eneo lake la kazi. Kikokotoo hiki kina kanuni maalum ambayo inatumika kuona ni kwa muda gani amefanya kazi na anapohitimisha utumishi wake alikuwa na mshahara gani, ili aweze kupata jumla ya mafao yake kwa mkupuo. Kwa hiyo hapo awali watumishi, hasa sisi walimu, tulikuwa na kanuni yetu inayotupatia 50% ya makusanyo ya fedha zote katika muda wote wa utumishi. Kwa bahati mbaya sasa imeshuka kutoka 50% tunapatiwa hesabu ya 33.3%, jambo ambalo limetupunguzia fedha ya mkupuo kwa kiasi kikubwa. Mwalimu pengine aliyefanya kazi kama miaka 30 alikuwa na uwezo wa kupewa kiinua mgongo chake cha mkupuo kuanzia milioni 96, lakini sasa milioni 47 tu. Tunafikiri kwa utaratibu huu na kwa kufikiri kukiwezesha tena kikokotoo cha awali kufanya kazi, tutanufaika sana. Lakini pia wanaofanya mahesabu haya wamekadiria kwamba uhai wetu baada ya kustaafu utapungua sana, na mwisho wake tuishi tu miaka 12 halafu tufe. Lakini Mungu yupo, tunaweza tukaishi zaidi ya hapo. Kwa ni vizuri tukaendelea kufurahia matunda ya utumishi wetu kwa kile tulichokifanyia kazi, kwa sababu hakuna ajuaye mwisho wa maisha yetu. Kwa mheshimiwa, tunaomba sana hicho kikokotoo walau cha awali kirudi mahali pake, na ikiwa kitashindikana basi kiwe kizuri zaidi kuliko kile kilichokuwepo, maana na maisha yamebadilika sana. Ninakushukuru sana, naomba posho yangu sasa.
Mwalimu oye! Haya, kwa sababu ahadi ni deni, nimlipe posho, si ndio? Posho oye! Haya, ngoja nimlipe posho. Namlipa posho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Haya, inatosha kwa leo posho.
Nakushukuru sana, Mungu akubariki.
Asante sana. Sikia maelezo mazuri ya mwalimu. Alafu mwalimu, shauri yako, waliokuja hao watakunyang'anya posho. Kwa hiyo mlichokisikia ni kwamba watu wanachanganya. Wanafikiri kwamba kanuni hii mpya ya ukokotoaji wa mafao yenu imenyang'anya Mafao yenu ya mkupuo mliokuwa mnalipwa au waliokuwa wanalipwa kutoka awali. Mmenielewa mpaka hapo? Ni kwamba mwalimu huyu hajawahi kulipwa kwa mkupuo mafao yake yote, bali alikuwa analipwa kwa 50%. Halafu 50 inayobaki ndiyo anayoendelea kulipwa kila mwezi. Mmenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo formula sasa iliyokuja na yenyewe bado ni ile ile, ila ilichofanya inasema badala ya 50 twende kwenye 33 kama ambavyo mwalimu amefanyaje amesema. Na historia ya kikokotoo hajaibua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana Dr. Samia, na yeye amekikuta au ameikuta story ya nini ya kikokotoo. Mmenielewa mpaka hapo jamani? Sasa Mheshimiwa Rais Samia anasema kilio cha kikokotoo nimekisikia, na inawezekana pengine nilikuwa sijakielewa vizuri. Sasa kwa sababu nimekielewa na kwa sababu naongoza serikali sikivu, na wataka sasa wataalamu wakae tena waangalie upya, waseti formula mpya inayoweza kutokuwa na maumivu kwa mtumishi wa umma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Samia amekubali kwamba hili lazima sasa lijadiliwe upya, ili angalau maslahi sasa haya ambayo ninyi mnayaona kwamba ni mwafaka zaidi, basi Mheshimiwa Rais aweze sasa kupata ripoti kwa wataalamu ambao wakikaa kwa pamoja basi watasikiliza kilio na maoni ya mtumishi wa umma. Rais Samia oye! Rais Samia oye! Kwa hiyo kuhusu kikokotoo, na bahati nzuri viongozi wamesema hapa kwamba wakati yupo kwenye ile dhifa moja ya polisi alisema kwamba hii nayo naona kila siku inagonga gonga na nikilala usingizini nasikia kikokotoo. Sasa akasema hili lazima tulitazame upya ili kuto kuleta tena kilio kwa watu ambao mimi kama kiongozi wao wa nchi na waongoza na kusikiliza matakwa yao. Kwa hiyo kuhusu kikokotoo, jamani, naombeni story iwe namna hiyo. Tumuombee heri Mheshimiwa Rais wetu, tunaamini kabisa kwamba mengi ameyasikiliza, na kuhusu kikokotoo naamini ataendelea kusikiliza ili sote tuweze kupona. Lakini jambo jingine la muhimu katika hiki kinachoitwa kokotoo, inawezekana pia kwa mafikirio tu walikuwepo pengine walimu au watumishi wanaosema mimi nyumba yangu ya kuishi nitaijenga nikistaafu, au mimi jambo hili nitalifanya nikistaafu. Sasa naombeni pia leo tuanze kuweka kwenye brain zetu, na hasa wale vijana vijana, tuanze kidogo kubadilisha mifumo yetu kwamba linalowezekana kulifanya leo tulifanye leo.